Mashabiki wa Chelsea, karibuni Darajani 1905, sehemu ambayo unapata uchambuzi na mambo mengi ya kuhusiana na timu ya Chelsea. Tunahitaji ushauri wenu hapo kwenye comment kutueleza tuongeze nini kwenye hii channel ya YouTube, tuweze kuongelea nini kwenye hii channel ya YouTube, wapi tunapungukiwa, wapi tuweze kuboresha, vitu kama hivyo, kwa sababu hii channel ni kwa ajili yenu nyie, tupo kwa ajili yenu nyie. Tumetoka kuvurugwa na Leicester City, wametuvuruga sana. Yaani mashabiki wa Chelsea sasa hivi wote wamekaa wanasubiria Frank Lampard anafukuzwa au anabaki, na kama kufukuzwa nani anayekuja? Ndio jinsi tulivyokuwa tumevurugwa. Yeye mwenyewe anahojiwa anakwambia kwamba hatima yake haipo mikononi mwake. Ile ni ishara kwamba yeye mwenyewe ameshaanza kukubali matokeo, kwamba maji yapo shingoni, chochote kitakachomkuta hatolalamika. Kwa maana katika rekodi ya kimpira Lampard ndo anaonekana ndiye kocha mwenye takwimu mbovu kuliko makocha wote Chelsea mpaka sasa hivi, ambapo mtayaona nyie wenyewe. Kufungwa haimaanishi kwamba ndio mpira unaishia hapo, lazima mambo mengine yaendelee. Ni swala la kujipa moyo, kuwa wavumilivu, ingieni kwenye vibanda umiza, katizeni kwenye vijiwe, ekeni vifua mbele kuitetea Chelsea, kwa sababu Lampard ni kocha, ni mchezaji, lakini Chelsea ni kubwa kuliko Frank Lampard. Kwa hiyo usio lazima ujifiche kwa sababu ya mambo anayofanya Lampard. Jiweke wazi kwa sababu unaishabikia Chelsea. Mada ambayo nataka niongelee leo ni kuu mbili ambayo ina trend sana kwenye mtandao. Mada ya kwanza inamuongelea kijana mmoja anaitwa Erling Braut Haaland. Huyu ni mtoto wa Kinorway ambaye gazeti la Athletic limesema Chelsea iko tayari kuvunja kabati na kuweka rekodi kumsajili huyu mtoto. Swali ni je, anatufaa au hatufai? Mchezaji yoyote anafaa kwenye timu kutokana na kocha atakayekuwepo. Ila kwa huyu mtoto, yeye kama yeye ni mtoto mwenye kipaji kikubwa sana. Katika picha ya kawaida naweza nikamweka ni aina ya striker ambaye anaenda katika dunia ya Lewandowski. Ni striker ya aina yake ambayo huwezi ukaipata kwa sasa hivi kwenye mpira huu. Ni mtoto ambaye ana nguvu, ana mwili, ana uwezo wa kukaa kama lone striker pale mbele, striker wa kujitegemea. Na pia ana uwezo wa kucheza striker namba 2 kama namba 10 akacheza na striker mwingine, kwa sababu ana skills, ana speed, na cha muhimu anapiga miguu yote. Kwa hiyo ni kijana ambaye kumtoa pale Dortmund kumleta Chelsea lazima tuvunje kabati. Na atakapokuja atafanya mambo makubwa sana. Kitu ambacho nahisi kitazuia yeye kuja, alisema kwamba anatamani kucheza chini ya Frank Lampard. Na jinsi inavyoonyesha kwa upepo huu, Frank Lampard anaweza akaondoka Chelsea. Kwa hiyo atakapoondoka inaweza ikapunguza chachu ya huyu kijana kuja Chelsea. Kwa hiyo kama anakuja kwa sababu ya Frank Lampard, manake Lampard akiondoka dogo hatokuja. Ila kama anakuja kwa sababu ana mapenzi na Chelsea na anataka kuwa katika historia ambayo inatengenezwa pale Chelsea kwa kizazi hichi cha kina Werner, Havertz, cha kina Pulisic, Odoi, Mount na wengine, basi atakuja kuungana na hawa vijana. Naamini kama tukiamua kumsajili na tukampata, Chelsea itakuwa timu moja nzuri sana. Tetesi ya pili ni kuhusiana na kinachoendelea siku ya Jumatano. Inasemekana bodi ya Chelsea imekutana kumjadili Frank Lampard. Na kwa jinsi upepo unavyoenda, Lampard yupo kwenye hali ngumu sana. Kama nilivyoongea awali, yeye mwenyewe ameshaanza kukubali matokeo. Yeye mwenyewe akiangalia takwimu aliyokuwa nayo pale Chelsea ni mbovu kuliko makocha wote.
Kitu gani ambacho kinamfanya awe hivyo siwezi kuongelea kwa sasa hivi, lakini ninachoamini ni kwamba kama Lampard akiitwa kujitetea kwenye bodi ya Chelsea, lazima ajipange, lazima aongee mambo mengi sana na mazito ili Chelsea iweze kumpa nafasi nyingine. Ila kiuhalisia Lampard anaweza asitoboe Chelsea. Kwa hiyo hizo ndo mada kuu mbili ambazo nitaka niwaeleze ndugu zangu. Tuko pamoja wana Chelsea. Asante sana Mr. Darajani, ni Peter Kelenge hapa. One love, ciao.